Kuja kujiandikisha kwenye daftari la kudumu ili kusudi niweze kupata kitambulisho changu sahihi. Lengo kubwa kilichonileta hapa, maana kitambulisho changu cha NIDA na cha kupiga kura kilikuwa kina utofauti kidogo. Sasa nimekuja kuboresha. Lengo kubwa zaidi lingine, napenda kuhamasisha wakina mama. Sasa hivi vituo vingi watu ni wachache. Msisubiri siku ya mwisho kuja mkapanga foleni. Kuanzia siku za Jumatano, Alhamisi, Ijumaa mpaka Jumamosi hivi unakuta tuna muda mzuri. Kwa hiyo kina mama tujitokeze kwa wingi, tuje tujiandikishe kwenye daftari la kudumu, uweze kumchagua kiongozi wako unaompenda kwa usahihi.
Naitwa Frank Fredrick Kijoma, ni mkazi wa Msengeveta Musoma. Nimekuja kujiandikisha kadi ya wapiga kura, kadi ya mpiga kura. Ni muhimu pia ni haki yangu kwangu mimi kijana, pia itanisaidia kumchagua mwakani kiongozi ambaye namtaka. So nawashauri vijana wenzangu wajitokeze kwa wingi sana, waje kutafuta kadi hiyo, kujiandikisha kadi ya mpiga kura ni muhimu. Kwa hiyo wasipojiandikisha mwaka huu, mwakani hawatapata fursa ama chance ya kupiga kura ama kumchagua kiongozi unaomtaka. Zoezi liko safi, safi, safi kabisa, hakuna foleni, huduma iko vizuri kabisa.
Nimefika hapa kuja kuboresha kitambulisho changu cha mpiga kura. Kwa hiyo nimepata huduma nzuri kwa wakati. Kwa hiyo tunashukuru sana Tume kwa kuleta zoezi hili. Na pia nawashauri vijana wenzangu ambao bado hawajafika eneo hili kwenye shule ya msingi Nyarigamba A, kwenye kituo chetu hapa. Sisi tuna vituo vitatu, Nyarigamba A, zahanati na ofisi ya kata ya utendaji. Naomba kwa yoyote yule ambaye hajafika afike ili kuboresha kitambulisho chake au hajawahi kuandikishwa kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ni fursa Tume tunaishukuru sana wakazi wa mtaa wa Nyarigamba pamoja na kata nzima ya Makoko. Zoezi naliona liko vizuri sana, linaendelea vizuri, unafika kwa wakati, unatumia dakika chache tu.
Kwa kadi hii ya mpiga kura, niombe ndugu zangu, wananchi wenzangu wajitokeze. Hii kadi ni haki yako ya msingi na kuonyesha uzalendo wako ndani ya nchi hii kwamba wewe ni mzalendo wa kweli. Ili kutumia kadi hii ya mpiga kura, utachagua kiongozi unayedhani kwamba atakusaidia na atakuletea maendeleo ndani ya eneo lako husika. Hivyo basi ni vizuri watu wakajitokeza kadri wawezavyo ili waweze kupata kadi hii ya mpiga kura. Kwa hali niliyoiona kwenye kituo hiki, hali ni nzuri, utaratibu ni mzuri, pia watu si wengi sana wa kutisha kwa kufanya useme kwamba labda nisubiri watu kidogo kwamba wapungue niende kujiandikisha. We amua tu kwa muda unaoona kwamba ni mwafaka. Ili zoezi ni la siku 7. Kwa hiyo kuchelewa kwako kutokuja kujiandikisha au kuboresha taarifa zako, mimi nadhani utakuwa hutendi haki. Nikuombeni wananchi wenzangu, hasa hasa wakazi wa Makoko na Watanzania kwa ujumla, wafike kwenye vituo viko jirani na makazi yao. Kwa hiyo wajitahidi kadri wawezavyo ili zoezi hili liweze kukamilika.
Nimekuja hapa kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura kwa mara yangu ya kwanza na nina imani nitapata kadi yangu. Ninachowashauri vijana wenzangu kwa hizi siku chache tulizopewa wajitokeze waje kujiandikisha ili tuweze kumchagua kiongozi tunayemtaka.